Pweza na supu yake ni chakula cha kitamaduni tangu kale kinachopendwa na wakazi wa maeneo ya mwambao mwa bahari ya Hindi, baadhi wakidai samaki huyo ni zaidi ya kitoweo. Visiwani Zanzibar, samaki pweza amegeuka fursa kwa wananchi, wakiwemo vijana kujipatia kipato na hivyo kujiinua kiuchumi, kama ilivyo kwa kijana mjasiriamali Nasoro Musa.
Salamu alaikum. Bimwana wa Besa.
Nasoro Musa ni mjasiriamali ambaye ameamua kutumia fursa ya pweza kutengeneza juisi ya pweza, ingawaje ni jambo geni kwa watu wengi, kwani wamezoea kumla pweza kwa njia ya mapishi mbalimbali ikiwemo supu.
Nifanye hivi ni ubunifu. Tunajaribu kubuni vitu vya tofauti ili na sisi tuingie katika masoko ya ubunifu ama Zanzibar ama Tanzania ama East Africa ama ulimwenguni. Lakini tunajaribu kubuni vitu ambavyo duniani havipo, lakini havina athari, lakini pia vinalika.
Kama hiyo haitoshi, Nasoro amesema ameamua kuja na wazo hilo ili kila mtu aweze kutumia pweza na apate virutubisho muhimu mwilini mwake, huku watumiaji wa juisi hiyo wakisema kwao mambo ni bambam.
Lengo la kutengeneza juisi ya pweza, watu wengi wanapenda kula pweza, lakini kuna wengine wakila pweza moja kwa moja kumtafuna wanavimba fizi, wengine wanatoka damu, lakini bado wanampenda. Afanyi mapele akiwa anavimba fizi. Lakini nilichokiangalia mimi kwa njia ya kunywa, tatizo la kutafuna maana yake itakuwa halipo.
Kwa sababu hii ni tamu nzuri, imetulia na ina ukali kama ilotua embe. No. Halafu hii juisi hii inaleta heshima kwa wanaume.
Tofauti ya pweza kukaanga inakuwa humpati full material kwa sababu hajachemshwa, au hata kama amechemshwa lakini inakuwa supu, inakuwa ni kitu kingine. Sasa huyu kamsaga, kwa hiyo ni mtu wa design yote anaweza kula, kwamba mgonjwa pengine yupo kitandani lakini anakunywa juisi ya pweza.
Kutokana na ongezeko la mahitaji ya pweza visiwani Zanzibar, serikali kupitia sera ya uchumi wa bluu imekuwa na miradi mbalimbali kupitia wahifadhili ya kuhifadhi rasilimali ya pweza ili wavuvi waweze kuvua pweza kwa wingi na kuongeza mnyororo wa thamani.
Kwa watu wengi wameshajishika kwenye uvuvi wa pweza, moja kwa urahisi wake, lakini la pili kwa soko lilokuwepo. Kwa hiyo hizi ndo zikatusukuma na sisi kuona kwamba kuna haja ya kuwa na miongozo ya ndani.
Asili si ushamba na hakuna linaloshindikana chini ya jua. Kama unavyoona pweza tulizoea kwa mahitaji tofauti, lakini kwa sasa kuna juisi yake na ni tamu balaa. Kutoka hapa visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News. Karibu.